Seme kitu kimoja, wengine tunalia na mengi kuhusu kifo cha Mkapa, tunalia na mengi kwa sababu labda nianze maisha yetu, maisha pale Daily News pale.
Ndio.
Mimi nilikwenda wakati huo inaitwa Standard
Ndio. Ikiwa mwaka gani?
mwaka 70.
Ndio.
Wako vijana pale, wako wazungu pale kama alivyosema rafiki yangu. Na kitu kimoja ambacho siku hizi wewe mwenzangu huko hapa mjukuu wa TBC, wakati ule unaandika story, unaambiwa nenda mahakamani, unaandika story, unamkuta mtu anaitwa news editor, yule ndio anayekukaribisha pale kwamba wewe umesharudi ofisini, nipe ulicho, nenda kaandike hapa. Unaandika, unampa mtu anaitwa news editor. Sasa yeye anasoma, anaona bullshit, ana spike, kaanze upya.
Kuspike kwa wale wasiojua, hasa kwenye vyuo vya waandishi wa habari, kwenye vyombo vya habari ambao hawajui, kulikuwa na limsumari refu hivi limekaa pale pembeni kwa news editor.
Msumari.
Kwa hiyo ukikuta story yako anaona ya ovyo, wala hata hakuiti mjadiliane, analichomeka huko, kaanze upya.
Anakwambia nenda ukaanze upya. Kaanze upya. Sasa labda nitaanzia hapo hapo. Unajua Mheshimiwa Mkapa ni miongoni mwa watu ambao katika, yani sijui nisemaje, accountability mnasema kwa Kiswahili, uwajibikaji, Mkapa
Uwajibikaji. Yeah.
Uwajibikaji sasa.
alikuwa mmoja wao.
Yeah.
Alikuwa anakwambia ameshakukabidhi. Mimi nilikuwa wakati ule bado sijawa chief sub. Kwa chief sub. Chief sub ni mtu ambaye mastori yole yameshaandikwa huko, yanaletwa pale, mmeshaamua na mhariri, kitu kama hicho.
Ndio
Sasa pale nilipo pale kuna kitu kimoja ambacho Mheshimiwa Mkapa alikuwa anakwambia, Dokta, wewe ni chief sub editor, maana yake ni msaidizi mmoja wa wasaidizi wakuu wa mhariri mkuu.
Yeah.
Kwanza labda nisaishe kidogo. Mkapa wakati ule alikuwa mhariri mtendaji.
Yeah.
Mhariri mkuu kama utakumbuka alikuwa Mzee Nyerere mwenyewe.
Yes, editor in
Kwa hiyo
Editor in chief.
chief.
Editor in chief ndio.
editor in chief. Kwa hiyo nataka nisaishe.
Yes. Yeah.
Lakini kitu kimoja ambacho ameshakupa wewe madaraka kwamba wewe nenda ukaamue. Na lakini katika vyombo vya habari wenzangu hao wataeleza baadaye. Kuna kitu kimoja kwamba wewe ukishamkuwa mkuu wa Daily News kwa mfano, ukiandika story kule ikaja baadaye ikaleta mgogoro, Mkapa hata kwenda kumwambia unajua uli ndo aliandika hii habari. Atakwambia principle inasema kwamba kila kitu kinachotoka kwenye gazeti
Ni mali ya
ni mali ya mhariri mtendaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo atakwenda atakutetea kule vyovyote vile hivyo. Sasa hilo ni moja ambalo sijui kama nadhani kwako haina matatizo, lakini ndio moja ambao mimi nilikuwa namnani sana Mzee Mkapa. Ndio sababu nimesema. Lakini jambo la pili, Mzee Mkapa mimi nimefanya naye kazi Daily News. Na lakini moja ya sifa zake ukiacha hii ya uwajibikaji kwamba atakutetea umefanya makosa, lakini wewe mtabanana ofisini pale, mkisharudi inside pale, huko nje atakutetea mpaka dakika ya mwisho. Hata kama Nyerere anasema namfukuza kazi, kwanza Nyerere hawezi kujua nani kaandika hiyo habari, atasema mimi ndo nimeandika na mimi ndo nimeidhinisha itoke.
kaandike
Sasa hiyo ndio principle ya chombo cha habari. Chombo cha habari huwezi kusema Scholastica huyu ni reporter ameandika, alafu wewe mhariri unasema huyu, unajua huyu kuna mwanamke mmoja anaitwa Schola ndo aliandika hii habari.
Unaenda kumtosa baharini.
Mambo gani sasa hivi? Lakini jambo jingine ambalo mimi nasema nafurahi ilikuwa ni kwamba asubuhi pale gazeti limeshatoka, mnakutana pale, inaitwa postmortem.
Postmortem ile.
Yani mnaangalia hili gazeti tumekosea wapi, tumefanikiwa, tumekwenda vipi, kwa nini tumekosa hizi habari na nini.
Habari za jana zile.
Yule bwana nikwambieni, huyu bwana amesema ni raia mzuri, lakini alikuwa ni mtu mkali kweli kweli.
yeah.
Ikishafika yani uwezi, mambo ya nini naita nini, yani huwezi ukafanya mambo ya makosa ya kijinga kijinga hivi.
Sawa kabisa ya.
Hilo pale mtakosana.
Yeah.
Language name.
Even when it comes to spelling pale Kiingereza, ama unajua Kiingereza au hujui, kama hujui kasome.
Ndio.
Yeah.
Mzee Mpenda, nilisema kwamba hapa leo hatutakaa kama mahojiano kuulizana maswali. Mimi nimekuja Daily News Ilikuwa ni mwaka 94 Januari. Nikamkuta mzee pale anaitwa Byarugaba. Mzee Byarugaba, mimi nilikuwa nimeandika makala. Kwanza alinifurahia kwamba huyu kijana amekuja mgeni lakini anaandika sana makala.
Nzuri.
Yeye akitumwa kwenye habari anarudi baada ya muda ameandika makala. Lakini sasa akawa ananiita kunifundisha. Sikujua staili yake. Tulikuwa tunaweza kukaa kwa muda wa saa nzima analalamikia koma.
Ndio.
Hii ulitakiwa uiweke hapa au ungekuja kuiweka mbele yake?
Koma. Ndio.
Kwani nyinyi ndivyo mlivyofundishwa huko chuo? Koma tu saa nzima. Kwa hiyo huo ni utamaduni ambao ulijengwa kuanzia wakati wa Mzee Mkapa na wa umuhimu wa umakini.
Umakini, lazima umakini ni muhimu sana, na ndicho kitu ambacho mimi mpaka kesho nakikumbuka kwa Mzee Mkapa kwamba alikuwa ni mtu makini sana, na
Na lugha.
Ndio.
alikuwa anataka, in fact kuna siku moja alikuwa ana joke tu anakwambia, "Dokta, wewe si mhariri hapa, lakini sasa hivi ni mwandishi, ni reporter." Reporter ni yule ambaye unakwenda kwenye matukio. Anakwambiaje kwamba ukishakuwa reporter, nenda ukaandike story kana kwamba ulizaliwa kufanya kazi hiyo tu basi maishani mwako.
Sawa sawa.
Yaani umeelewa ule umuhimu aliokuwa na attach kwenye nani, kwamba nenda ukafanye kazi kwa umakini sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini mimi kama nilivyosema, nipe dakika 2. Kuna jambo moja ambalo mzee Uli hapa Balozi Uli amelizungumzia kwamba Mkapa alikuwa ni raia mwema sana. Nitakupa mifano miwili. Mimi nilikuwa nakaa, alikuwa jirani yangu pale Sea View pale. Na huyu pia tulikuwa wote maeneo ya Sea View pale, hapo karibu na hospitali kuu ya Aga Khan. Mimi nilikuwa, kuna wakati nikawa mjumbe, mnaweza ni kiongozi wa shina.
Kwa hiyo wa eneo lile pale.
Shina pale. Nitakwambia ukipeleka barua pale kwamba kuna kikao cha shina, Mkapa atakuwa ni mtu na he is going to be dead on time. Ni kikao cha, unajua huyu ni waziri, mtu mkubwa sana kule, lakini kwenye kikao pale atakuja, tunamtakaa naye majibu, yani ni kwamba mpaka kwenye chini pale.
Majukumu ya shina pale kwenye.
Lakini mfano mmoja mwingine wa pili ni kwamba Mkapa kikwambia alikuwa ni binadamu, na alikuwa ni binadamu, yani raia kabisa kabisa, down to earth. Si jirani, ukienda kwa mfano wewe una shughuli. Kuna siku moja mimi mwanangu alikuwa na matatizo Kwame, alikuwa amekwenda India, huyu bwana anamfahamu vizuri. Sasa nikaenda kwa jirani yangu, mzee bwana, kesho mimi tuna maombi, Waislamu tunaita dua, ndio maombi. Kwa hiyo kuna mashehe nimewaita kutoka mji, Shehe Yahya na wengine wamekuja. Unajua kilichotokea? Mkapa mimi sikujua kwamba atakuja, ni wajibu, lakini he came. Na nyinyi siku hizi unajua mkiandaa chakula si mnapeana kwenye sahani ile. Siku ile Mkapa amekaa pale na mashehe pale wanakula sahani moja hivi. Huyo ndo Mkapa bwana. Ndio Mkapa huyo.